Nimekutenda dhambi nyingi sana Mungu wangu, na wala sikustahili kuitwa mwana.
Nilikuwa nampenda, kwani nilimfanyia nini?
Ukampenda na ukakataa kumlipia school fees.
Alikuambia sikulipa? Twende saa hiyo shule alikuwa anasomea.
Yeye alisema hukumlipa, hakuwa unalipa.
Mimi hata sitaki mambo mingi. Kwanza ni nini imeendelea? Amesema atakuja ama ni nini? Ako wapi kwa saa hii? Ako karibu. Jua venye huyo bwanangu amekuja akiwa moto. Ati toka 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 sijui nini.
Ah ah, wewe kaa chini.
Yala. Niambia toka.
Sawa, kama amekwambia utoke, mi sijui kenye mlikuwa mnakosania.
Si ndio nataka nijue kwa nini ni nini ni nini?
Mlikuwa mnakosania nini? Mlikuwa mna na kichwa.
Mimi hatujakosana na yeye. Unaweza amka umuite, hai?
Sawa.
Mimi nasikia hata nimekalia miguu. Nafaa kuwa nishatoka. Na natoka na yeye.
Kaa chini, unakalia miguu ama hiyo si ni kiti.
Sitaki kiti hapo.
Bwacha upumbavu, kaa chini tafadhali.
Sawa. Na unanitusi.
Ah ah.
Mimi nimekufanya nini unitusi?
Madam, acha kunigwara nini, nitakupiga. Yes, my True K family. We, leo ni ile siku yenye unasemanga namna gani? Huyu akitoka huyu mwingine anaingia. So sijajua venye kunaenda, hata mi sielewi. Hata mi ukiniuliza hiyo swali nitakwambia sijui. But out of nowhere tena Mama Wakambo mwenyewe amedunda hapa. Na pia ako na mambo yake. Amekuja kama ameongea mingi at first, nikamwambia tulia kwanza tusikizane. Anyway, leo hajapingana sana, akatulia, akaniambia sawa, niambie na kungojea. Madam, umesema unaningojea.
Nakungojea. Nikuulize. Ati naenda nafurugwa kwa gari juu yako. Kwani umefanya nini? Toka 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 toka.
Unajua
Wewe uongee na yeye. Umefanya nini?
mimi
Umemboa mzee wangu?
amekwambia ni mimi nimembo.
Si ni wewe, ni nani mwingine ako hapa?
Okay. Wakati umeingia pale umeniambia unataka kuongea na Linda. Si ndio? Hujaniambia mambo na sijui eti mzee amekwambia toka toka.
Amenifuruga akaniambia toka uongee na wao, sijui Linda amefanya nini, mimi nikakuja. Sasa ni wewe nataka kudeal na wewe. Amefanya nini?
So unadili ni mimi kwa nini? Okay, madam, unajua kuna vitu zingine mkishafanyia mtu unajua approach ya kurudi. At least mzee wako amekuja na tumeongea naye vizuri sana. Unaona? So kama utakuja hapa una expect me tuongee na wewe vizuri, respect me.
Oh, sasa sikuongeleshi vizuri.
Ah, nimesema tu uongee vizuri.
Oh.
So what is wrong? What unataka nini?
Mimi nataka kujua ni nini inaendelea. Juu ameniambia enda uongee na yeye, sijui nini Linda amekataa. Sasa ndio nataka nione hata kama mwambie hata mimi naitiwa huyo Linda.
Amekwambia Linda amekataa nini?
Sikwenda home.
Okay, was it a must for you guys mwende naye home leo?
Yeni.
Kwa nini?
Hivyo sisi ni wetu, tunaenda tu na yeye apumzike. Unajua sasa huyu msichana amechoka sana na hii mambo.
Kwani wewe ni Mungu wake? Si huyu ni mtu mzima anajua kujimekia decision.
Ni sawa, huyo si mtoto, ni mtu mzima najua hivyo, lakini si unajua mtoto akuange kwa mama na baba, bado anabakigi kuwa mdogo.
Sio mlimkana huyo mtoto hapa?
Ni sawa tulimkana, lakini imebidi tushuke. Ni mtoto wetu, eh. Wewe si oga damu.
Ni mtoto. Ni mtoto wenu.
Yeah.
Na wakati mkiuza plot ya babake mamake, mlikuwa plot ilikuwa alikuwa mtoto wenu bado?
Si alikuwa mtoto wetu na si tulikuwa tunataka asome.
Na si ulikataa kumlipia school fees?
Labda yeye aliona vibaya. Hakuna mtu alikataa kumlipia school fees.
Sasa
Ako wapi kwanza? Kwa area?
Okay. Mimi sioni haja ya yeye kukutana na wewe.
Kuna haja. Acha akuje, si ni mtoto wangu. Akinikana ni sawa, akikubali ni sawa.
Atakukana juu ya nini? What do you think inaweza fanya?
Unajua sasa anaweza sema oh, sijui mama wa kambo amekuja ni tu nimuone. Kama atakubali tuende home ni sawa. Juu babake amekuja kama amekasirika, sijui amenifuruga, toka toka, ni wewe ulifanya sijui boma yangu ikue sijui nini. Sasa unaona? Hata mimi siwezi taka boma yangu iharibike.
Hata mimi sitaka boma yako iharibike, but sasa wewe boma yako si ni kawa wewe ndio uliharibu mwenyewe.
Mimi sasa umeanza kuniingia. Sasa mimi nilitaka aje na nini?
Sio ndio uliharibu boma yako madam.
Na nini? Nijaribu na nini?
Ukiolewa mahali, si unapenda hata ule mtoto mwenye alikuwa hapo kabla uolewe?
Si mimi nilikuwa nampenda, kwani nilimfanyia nini?
Ukampenda na ukakataa kumlipia school fees.
Alikuambia sikulipa? Twende saa hiyo shule alikuwa anasomea.
Yeye alisema hukumlipa,
Mimi hata sitaki mambo mingi. Kwanza ni nini imeendelea? Amesema atakuja ama ni nini? Ako wapi kwa saa hii? Ako karibu?
Mimi sijui, ametoka tu hivyo nje kidogo. Kutembea tembea.
But anarudi.
Sijui au sijui.
Hujui? Ulimwambia sikawahi tuona kama sisi ni wazazi ama?
Unajua madam, kuna vitu unaongea. Okay, kuna vitu zingine unaongea za ujinga.
Hapana.
Sasa nikuulize. Mimi nitaambia aje mtu mzima asikuone kama ni mzazi?
Nimekwambia huyo si ati ni mtu mzima, ni mtoto kwetu. Sawa, yeye ako na uzima wake lakini ni mtoto kwetu.
Okay. We, mimi hata sijui.
Hujui nini?
Sina hata kitu ya kukwambia ingine. Ile kitu naweza kuambia saa hizi Linda ni kama ajisikii kuongea na nyinyi watu, just go home.
Umemvurunga akili ukamwambia asiongee na wazazi wake ama nini?
Enda tu mwe. Sasa mimi namvuruga aje na ni mtu mzima, madam?
Si umemvuruga, kwa nini hawezi taka kuongea na wazazi wake?
Tusikosanie heshima. Unajua vizuri kama sahii
Hata mimi siwezi taka tukosanie.
I feel so exhausted. I feel like naumwa na kichwa, I want to relax.
Na mimi naumwa na meno. Sasa nataka tu kujua kama anakuja ama akuje. Hivyo tu.
Hey.
Juu mimi siwezi taka kuona ati boma yangu inaharibika hivi, familia mpaka imeenda hivi na hivi.
Sijui.
Sawa?
Kwani mimi ndo nafanya familia yako? Si ni wewe?
Si ni wewe, kwani nani mwingine? Kwa nini umemweka?
Mimi.
Unamwambia tu kuja ukaage hapa sijui nini, hata huwezi taka nimuone kwa nini?
Si ati siwezi taka umuone, ni wewe unafanya nisikuoneshe yeye.
Na nini nimefanya nini?
Kwa sababu tabia yako naijua madam.
Ai, tabia baya?
Uko na tabia mbaya sana.
Kama gani?
Nakwambia tu ukweli.
Mimi. Ukweli?
Pana, sio wewe, mtu mwingine.
Ukweli ama uongo? Naona ni kama unataka nikuvurunge, uniambie venye
Wewe fanya hivi madam, tafadhali. Sitaki tukosane. Wewe enda kwa bwana yako. Bwana yako anajua ni kwa nini.
Mimi si madamu. Tafadhali na usiniite madamu. Nataka tu kujua. Gai. Kijua venye huyo bwanangu amekuja akiwa moto. Ati toka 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 sijui nini.
Wewe kaa chini.
Yala. Niambia toka.
Sawa, kama amekwambia utoke, mimi sijui kenye mlikuwa mnakosania.
Si ndio nataka nijue kwa nini ni nini ni nini?
Mlikuwa mnakosania nini?
Si mimi hatujakosana na yeye. Ile kitu imekuwa ni kama ni mimi nimefanya boma yake iharibike. Ati mtoto wake mpaka anamkana anakataa kabisa, hataki kwenda humu, hata hataki kumsikiliza sijui. Hivyo.
Oh, na si ni ukweli?
Ni ukweli. Na kwa nini hutaki mlete na mimi niongee na yeye?
Si amekwambia ukweli. Sasa haja gani? Mimi sitaki upewe mtoto stress bure.
Ai.
Kama mlikuwa mnamhitaji, mbona mkusimama naye wakati alikuwa anawahitaji?
Tulisimama na yeye.
Wapi?
Sawa, kama mtoto wetu.
Wapi?
Na mahali tulikuwa tusimame na yeye ni yeye aliongea vitu zingine hata sieleweki.
Wapi? Kama
Ili tukamwambia sasa wewe hapo kwingine jipange.
Kama
Kama hizo za kusema sijui mtoto alifanya nini, sijui hivyo.
Aniulize. Sasa si nyinyi mlikuwa mna insist mtoto alikufa? Sasa hii mtoto ako na yeye.
Ako na yeye.
Utamwambia nini?
Hakuna cha kumwambia, ni kumwambia tu akuje na mtoto wetu mjue hata sisi tunaweza taka kukua tunaitwa shosho guka. Tukae na watoto wetu, familia yetu.
We sijui kwa nini hata uko hapa. We fanya hivi. I don't know whether amekufungulia pale mlango, amefanya vibaya. We enda.
Mimi stoki hapa.
Kwa bwana yako.
Hata nimekaribia stoki, sipanduki hapa. Na uharakishe.
We, tutakosana na wewe.
Na usinipointi, nakwambia uharakishe.
Tutakosana na wewe. Madam.
Sipanduki hapa. Tafadhali.
Wewe usianze kuniletea stress. Ungejua venye nimekuwa na stress, nimekuwa na long days.
Hey, yeah.
Sawa?
Mimi usiniambie story ya stress.
Nimekuwa silali.
Nimekwambia hapa sipanduki, ni umlete niongee na yeye kama mtoto wangu, sawa? He. Acha kujifanya hapo umelala. Hebu harakisha. Pigie simu hapana. He?
Wewe uko na simu?
Kai.
Simu si ndio iko kwa mfuko? Simpigie.
Yangu hawezi shika, nataka kumpigie na yako.
Hawezi shika kwa nini? Kwa sababu ya usherati.
Na uache kulala lala hivi, si uamke nini ama uchukue simu. Si umeniambia ako within.
Mimi naumwa na kichwa. Mimi naumwa na kichwa.
Unaweza amka umuite, hai?
Sawa.
Mimi nasikia hata nimekalia miguu, nafaa kuwa nishatoka na natoka na yeye.
Kaa chini, unakalia miguu ama hiyo si ni kiti?
Sitaki kiti hapo.
Bwacha upumbavu, kaa chini tafadhali.
Sawa. Na unanitusi. Mimi nimekufanya nini unitusi?
Madam, acha kunigwara nini, nitakupiga.
Mimi kwa nini unanitusi?
Nitakuumiza. Wewe tutakosana.
Acha kunitusi tafadhali.
Wachana na mimi. Tutakosana na wewe sahi.
Yai? Ati.
Nitakupiga. Wewe umenigwara hapa hivi. Tutakosana na wewe sahi. Wewe.
We, ndakuwekelea kofi saa hii. Hebu harakisha.
Yeah. Niharakishe kufanya?
Kumpigia simu.
Mimi?
Ama umuendee, si umeniambia ako within.
Hebu kaa chini. Kwanza
Mimi sisikii kukaa, nasikia nimechoka.
umenigwara na hizo makucha zako sijui hizi, sijui uliosha lini. Wewe.
Mimi?
Hebu kaa huko.
Na unanisukuma tu venye unataka.
Tusisumbuane. Kaa huko.
Sky nakaribia hapa, sibaduki hapa, hebu harakisha.
Kumuita.
Kaa huko.
Tukae hapa na wewe uniambie hiyo yenye kumeenda. Usinisikie msichana wangu tafadhali.
Oh, madamu uko na kichwa mzuri wewe.
Unaona kama niko na shida?
Si uzime hiyo simu kama hutaki kuongea na mwenye unataka kuongea naye.
Ni babake kwanza, hata anataka tuharakishe. Sawa.
Songa huko.
Sisongi.
Tafadhali, songa huko.
Niko hapa karibu na wewe.
Songa huko.
Siharakishe kuniitia mwenye nataka. Mtoto yangu. Yuko hapa unamcontrol akili ni kama remote, ni kama unachukua remote hivi hivi unamwambia usifanye hivi na hivi. Harakisha kumuita. Simu ndio ile, chukua umpigie.
Wewe si kuna simu hapa, si umpigie?
Simpigii. Nataka umpigie wewe mwenyewe juu atakuja. Mimi nikimpigia tutaanza tu hapa kelele tu. Nataka akuje.
Madamu, unajua mimi sijaipiga client wangu, lakini usilazimishe ukuwe wa kwanza kupiga.
Walai. Na venye unanifuruga. Unaniambia toka, sijui hufai kuongea na yeye.
Eh, utoke kwa ofisi yangu, mwende mkavuruganie huko.
Ai.
Sawa? Linda ni mtoto wako, sio ni mama wa kambo?
Yes.
You can convince her without me.
Hala.
Sawa?
Eh.
Si kuja kunipigia makelele hapa.
Haya basi muite, sitoki hapa kama tena yeye.
Ui.
Sitoki, sitoki na uharakishe kwanza nasikia hey, umeniaka sana. Amka.
Tutakosana. We, epuka huko wewe.
Amka.
We.
Amka.
Nitakupiga.
Tupigane.
Madam.
Tupigane. Chukua simu, pita. Chukua simu hapa.
Okay. Wewe.
Mpigie mwambie akuje.
Okay.
Kwani mnataka kunibeba aje?
So
Ati huko sina amani, nikikuja hapa sina amani. Hebu muite, nianze kushinda nikiambiwa nimeharibu ndoa.
Mimi.
Ndoa yani sitaki, siharibu.
Na ni ukweli uliharibu. Ama umefukuzwa?
Na nikifukuzwa juu yako.
Umefukuzwa. Umefukuzwa? Ui, pole. Sasa utaenda wapi? Kuna watoto wangapi bebe?
Wawili.
Eh.
Mmoja ni huyo Rida nataka. Si uamke. Sasa mimi nakungoja uamke ama umpigie simu, naona tu unakaa.
Kaa chini. Kaa chini.
Heya.
Acha ujinga, ukae chini. Kaa chini.
Unacheka nini?
Kaa chini.
Kwani unanicheka?
Sit down.
Amka. Sikai. Ngoja nikiwa nimesimama.
Sio unasimama ndio nini ifanyike?
Uharakishe tufanye venye nataka.
So Linda akikuja hapa hawezi accept anything yako. Na ni nini sasa mnataka na yeye? Ama mnataka mtoto tena mwende mkauze? Eh?
Hatuna haja na kuuza mtoto, tuko na haja na kukaa na mjukuu wetu.
Eh. Si mlikuwa mmemzika na mkasema mtoto amekufa.
Ah.
Kwanza wewe.
Labda ninyi mlikuwa mmezika.
Sio ndio ulikuwa
Hatujawahi. Sawa.
Sasa mlikuwa mmezika mtoto?
Ha, si uamke, director. Yaani umefanyia huyo msichana wetu nini?
Mimi. Sasa naweza mfanyia nini mimi?
Sijui nashangaa ni nini umemfanyia ili akue asikizi babake. Babake anaweza muomba msamaha. Yaani akose kumsikiza tu hivi kidogo, neno mbili.
Babake anaongeanga neno mbili ama ni yeye? Unasema.
Acha tu, hata sijui nikuambie aje. Hawezi sikiza tu babake hata kama ni maneno mawili amwambie sasa baba nimesikia.
Una misbehave kwa sababu kwa show yangu nimekwambia ukae chini na bado unasimama. Hata kama wewe ni mfupi aje, simama, kaa chini.
Nitakuona aje?
Eh? Kaa chini nakuona. Mimi ndakuona tu mahali uko.
Mimi sitakuona.
Hii kiti ni kubwa. Kaa chini.
Amka. Amka.
Usinishike, usinishike.
Amka tuende.
We, usinishike.
Amka muite. Amka.
We, usinishike.
Amka.
Sawa?
Niko na haja kwanza na huyo mjukuu wangu.
Sijakushika. We, sijakushika.
Hebu harakisha.
Sijakushika.
Ni sawa, hujanishika lakini amka tafadhali.
Sawa. Niachilie.
Amka.
Niachilie.
Amka tafadhali.
Nitakupiga.
Niko na haja na Rida na mtoto wake. Hata kama niliwakosea ndo wapigia magoti. Watanisamehe.
Na si hata mimi unipigie magoti nikusamee.
Ah, wewe hapana. Tumefanya nini na wewe? Wewe si wetu.
Eh.
Niko na haja tu na Linda na mtoto wake.
Na mimi sikuitii yeye, siwaambie babake akuitie yeye.
Hayuko, nataka wewe uniitie.
You must apologize. You must say sorry. Not once, not twice. Yes. Ndio nikusikie.
Hey. Ukweli?
Yeah, ndio nikusikie. I swear before living God, I swear. Mpaka useme sorry mara 10.
Wallahi.
Ah.
Walai bilahi hii kunyenyekea nayo imekuwa too much na ni mtoto wako bwana.
You're just a evil person.
Ai. Haya basi enda uniitie. Tafadhali.
Sema pole mara 10.
Pole pole pole.
Sema mara 10. Moja, pole moja, pole mbili, pole tatu, pole nne, pole sita, mpaka 10.
Sasa hiyo ni mara 7. Pole pole. 10. He. Nimenyenyekea sana na ni mtoto wangu. Acha tu ninyenyekee ndio namhitaji. Pole.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Pole. Pole director. Pole. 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 Pole.
Thank you.
Umenibeba ujinga. Pea mtoto wangu. Mimi ni mtoto.
Wewe ni mjinga. Si usonge mbele na huko basi mimi si.
Amka.
We, tutakosana bure.
Amka.
Unaona feeling aje ukikuja hapo? Unaonanga kama hapa ni mahali pa mchezo ama?
Hapana. Sionangi hivyo lakini ni kunibeba unanibebanga ujinga. Yaani inaweza kai. Lakini ni sawa tu. Nimekwambia pole tafadhali. Sasa nitia. Nimuone tu.
Cameraman hapo angalia nini hapo?
Niko na haja akuje tu.
Ako hapo karibu. Na msichana.
Nimemiss kama mtoto wangu.
Hmm?
Ako huko kwa ofisi, nimwite?
Mwite. Ala.
I just wonder the problem with you. Hmm?
Kai, Mungu wangu.
Hmm?
Hii dunia ina mambo kama mtoto ni wako. Eh? Walai, lakini ni sawa tu, ya Mungu ni mengi.
Ya Mungu ni mengi.
Acha nivumilie. Si anakuja tu.
Kwani mzee amekwambia nini vile umeenda kwa gari?
Achana nayo. Achana na ya mzee kabisa.
Sasa tu. Share, share, share.
Hayo ni yetu. Kuwa wa mtu.
Mtoto wenu, niko na familia mpya.
Ni sawa we na familia hiyo, lakini ujue bado we ni wetu.
Mimi si wenu.